Tafsiri yetu ya Qur'ani tuko Suratu Nisa. Tafsiri ya Qur'ani tuko Suratu Nisa aya ya 25. Suratu Nisa aya ya 25 tunaondokea waman lam yastati. Tumeanza na maneno hayo waman lam yastati, tunaondokea hapo inshallah. Kama tutakashaiona tuanze inshallah. Aya ya 25 Suratu Nisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa aya nyuma yake alikuwa akituelezea habari ya kuoa, watu waoe wasifanye machafu. Ndio aya tulimalizia hizo. Sasa hii inayofuata Allah anasema man lam yastati, alikuwa hana uwezo. Na ni masala ya kuoa sasa. Mizunguko ya mwanzo tushapita zile aya jana wiki iliyopita. Tumezunguka tuimiza tuoe. Sasa hivi anakuja alikuwa hana uwezo. Ndio Allah anasema man lam yastati, na yule ambaye hana uwezo, hawezi. Sema lam yastati, ambaye hawezi. Minkum, miongoni mwa ninyi Waislamu. Minkum, katika kati yenu au miongoni mwenu alikuwa hawezi. Hawezi nini? Taulan, hana uwezo wa kuoa. Alikuwa hawezi yeye kumiliki kitu, uwezo wa kuoa. Taulan, unasema mahari, hana uwezo wa kuweza kuoa, akatoa mahari, ndoa akaifanya. Hana taulan wasaa, katika tafsiri zake zina taulan, hana wasaa ya kuoa, wasaa hana, ni uwezo tu hana. Basi Allah anasema ayankiha, basi waoe almuhsanati, kwamba alikuwa hana uwezo wa kuoa, hana uwezo anyankiha wa kuoa almuhsanati, wa hao wanawake waliokuwa huru, wanawake waliokuwa huru au maksudi wanawake waliokuwa huru. Hana uwezo wa kuoa wanawake waliokuwa huru, na kwa mahari yao makubwa, ndio inaitwa muhsanati, wanawake waliokuwa huru. Yaani unasema muhsanati, tafsiri nyingine waungwana, wanaitwa jina hilo. Hana uwezo wa kuoa waungwana, ndio muhsanati hapo. Kwa hivyo walikuwa hana uwezo wa kuoa wanawake waliokuwa ni muhsanati, waungwana, kwa maana wako huru, si watumwa, si wajakazi. Kinyume yake wajakazi wana jina lao mbali. Hawa wanaambia muhsanati ni wanawake ambao ni waungwana, wako huru. Tena almu'minati, alafu waumini, wanawake ambao wako huru alafu Waislamu. Sasa hana uwezo wa kuoa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuongoza, anasema kama mtu atakuwa hawezi yeye taulan wasaa, hana wasaa wa kuweza kumiliki uwezo, ayankiha, uwezo wa kuoa almuhsanati, wanawake huru. Ndio tafsiri nyepesi kusema muhsanati, wanawake walio huru, yani waungwana, almu'minati, tena waumini. Basi Allah anatuelekeza anasema famimma malakat, basi ni katika vile vilomiliki aimanukum, mikono yenu. Basi watu waweni hao mnaomiliki mikono yenu wa kiume, yani kusudi wajakazi wenu, waweni wajakazi. Huna uwezo kwa mwanamke huru, wa wajakazi. Wajakazi mahari yao kwa madogo. Famimma, basi ni katika ambao utaoa, famimma malakat, katika wale ambao imemiliki aimanukum, malakat aimanukum, mikono yenu ya kiume, kwa maana wale ndio wamiliki wana ndio kwa mnao wenyewe wajakazi wenu ambao mwamiliki wenu wenyewe, basi waweni. Ndio kama mtu mjakazi wake anamuoa kisheria, mjakazi wako unamuoa. Kwa hivyo waweni hao ambao mimfatayatikum, katika watoto wenu wa kike, wajakazi wenu hao wanawake, mimfatayatikum, katika vijana wenu hao, maana kusudia vijana wenyewe, mkusudia ndio vijakazi vyenu. Fatayati, jamu ya wanawake, jamu ana thalime.
Min fatayatikum, katika hivyo vijana wenu, katika hao wajakazi wenu. Waweni min fatayatikum, katika wajakazi wenu, ambao wajakazi wenu hao mazaliwa, msije mkaoa walikuwa si Waislamu. Wajakazi wenu muhakikishe almu'minati, walikuwa waumini wanaoamini wenye imani ndio mtaoa. Walikuwa wajakazi wa Kiislamu, tumeslimu Waislamu, lakini ni mjakazi, umemmiliki wewe, ni mjakazi yule, muoe. Mkitaka waoeni, wala si aibu. Allah anatuongoza, si aibu. Kwa hiyo min fatayatikum, katika vijana wenu, yani wajakazi wenu. Min fatayatikum, katika vijakazi vyenu, mu'minati, waliokuwa waumini, wameamini. Sherehe anasema falahu, basi anaweza mtu ayankiha, kuoa, minal imai, katika wajakazi wenu. Unaona, min al-imai jamu ya amatun, amatun jamu yake imai, imai ni wajakazi. Kwa mnaweza mkaoa vijakazi wenu. Almu'minati, waliokuwa waumini, allati, ambao yamlikuhunna almu'minuna, ambao wanakuwa wamemilikiwa na Waislamu, wana Waislamu sio mamiliki hao, basi wamwao. Wallahu, Mwenyezi Mungu, a'lamu, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, biimanikum, imani zenu. Mwenyezi Mungu anajua imani zenu, Mwenyezi Mungu anazijua imani zenu. Wallahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, biimanikum, amani zenu. Anasema hii ni jumla mu'tarada, ni jumla imeingia kati, Allah kaileta libayani, kubainisha annahu, kwamba Mwenyezi Mungu yakfi, atamtosheleza, fil imani, katika imani, maarifata dhahiri billahi, maarifa kumjua Mwenyezi Mungu waziwazi. Wallahu yatawalla saraira, Mwenyezi Mungu ndo anayesimamia siri za waja wake. Kwa hivyo oa, Mwenyezi Mungu anajua imani zenu, si kama ndio ukiwa mjakazi labda imani yako ndogo. Mwenyezi Mungu anajua imani zenu, wewe imani yako itabakia pale pale ya Uislamu, kwamba wewe imani yako una imani mbele ya Mola wako. Kwa hivyo waweni, wallahu a'lam biimanikum, Mwenyezi Mungu anajua imani zenu. Nasema jumla tu mu'tarada imeingia kati tu, lakini katika maelezo ilikuwa kama unaona kama kitu ambacho hakihusiani na hapa, lakini ndio kinaitwa jumla tu mu'tarada. Kama mzungu anaingiza kati maneno kutupa faida kwamba Mwenyezi Mungu zaidi anaangalia imani zetu, basi ndio kaingiza kati hayo, lakini maneno yanaendelea mbele. Mzungu mbele anaendelea kusema waoweni hawa wanawake, baada ya kumaliza hiyo jumla tu mu'tarada hiyo kusema Mwenyezi Mungu aliposema wallahu a'lam bi imanikum, sio mtiririko wa tafsiri yetu, Allah kaingiza kati tu, inaitwa jumla tu mu'tarada, maneno yanaingizwa kati ili kama kutupa faida, lakini baadaye Mwenyezi Mungu anaendelea na mada yake. Na hiyo Arabu walikuwa nao desturi ya kuzungumza, wanaweza kukutana na Arabu wakazungumza, hey, vipi hali yako, kaifa haluka, alhamdulillah, yaghfirullahu lak, afa kama Mwenyezi Mungu akusamehe, ulienda shamba kule, baadaye ndio mnakuja kwenye habari zenu. Kwanza anaingiza jumla tu mu'tarada, maneno hata hahusiani, yaghfirullahu lak, au lolote lataliingiza kama la kuombea dua la nini, baadaye atasema tuendelee story. Sasa hii inakuwa inaitwa jumla tu mu'tarada. Ukisoma somo la balagha ndio mtakuta hii fani hii kwamba maneno yanaingia kati ya kina kwa sio pahali pake, lakini Allah anatupa faida kuonyesha wallahu a'lam bi imanikum, tushapata faida. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea mbele kusema waweni wajakazi, hawana haki wajakazi, waweni si aibu, kwa sababu ba'dhukum min ba'dhi. Tafsiri naona imeunganika kule, waweni wanawake wajakazi kwa sababu ba'dhukum min ba'dhi, kwa sababu nyinyi ndio kwa nyinyi ndio nyie nyie. Wanaibu gani wanawake wajakazi? Si ndio nyie nyie binadamu, si ndio binadamu wenzenu bwana, si watu wale. Kama mwanamke akitwa mjakazi anakuwa kama ana design fulani, ana rangi hivi, rangi, si ndio nyie nyie. Ndio Allah akasema ba'dhukum min ba'dhi, ndio nyinyi kwa nyinyi. Sherhe anasema innakum jami'an banu adam, ndio maksudi hiyo. Sababu nasema sababu nyote nyinyi watoto wa Adam, si ndio ba'dhukum min ba'd.
Natoki wa mzungu sawa, mimi namuoa mzungu, ba'dhukum min ba'd, muhimu ni Uislamu. Na hata niwe Mchina, Mchina haya, ba'dhukum min ba'd. Nataka kuoa sijui kabila gani, ba'dhukum min ba'd. Sababu wote wale unataka kuoa makabila yote ndio huyo baba yetu nani? Adam. Adam kaza kila quality ati. Mpaka wa China wana Adam wote. Kana wale China wameteremshwa wale, wameteremshwa mbinguni wale. Hamna kabila liloteremshwa ati. Wote kaza Adam wale. Zile zote ni quality za nani? Adam. Adam alikuwa anatoa kila quality ya kizaa. Wanachuoni wanasema, wanachuoni wa mambo ya sira, wanachuoni wa tarehe wanasema Adam alikuwa akizaa akitoa kila aina mtoto. Anazaa kazaa akatoa watu weusi, Adam akazaa watu weupe. Ile rangi yake Adam mtoto wote anazaa. Sababu Adam hakuwa Mwarabu. Baba yetu Adam si Mwarabu. Kwa hivyo Adam alikuwa anazaa watoto aina tofauti. Tuache huko, lakini nilikuwa naelekeza tu. Haya, Allah anasema oweni hao kwa sababu ba'dhukum min ba'dhi, nyinyi ndio kwa nyinyi. Kiswahili safi. Nyinyi ndio kwa nyinyi, nyinyi ndio nyie, ndio nyinyi ati nyote mmetokana na Adamu. Wa min nafsi wahida, sherehe hiyo sabuni anasema na nafsi moja. Fala tastankifu, msijizuie, msifanye uzito. Min nikahihinna, kuwaoa hao. Farubba, huenda amatin, huenda mjakazi, khairun min hurri, akawa bora kuliko mwanamke huru. Mjakazi anaweza kuwa bora mbele ya mzungu kiucha Mungu kuliko mwanamke huru. Tunaendelea. Kwa hivyo ba'dhukum min ba'dhi, nyinyi ndio kwa nyinyi. Kwa hivyo hakuna neno waeni. Mazali mshakubaliana na yeye kakubali, hamkumlazimisha, basi haina neno kwa wana, sababu nyinyi ndo kwa nyinyi. Ba'dhukum min ba'd. Alafu Allah mbele akasema fankihuhunna, basi waoweni hao wanawake wajakazi. Hapo sio wanawake wa kawaida, kila tukisoma wanazungumza wajakazi tu hapo, sio kutoka nje ya tafsiri kwa hapo wanazungumza wanawake huru, wanazungumza wajakazi tu. Fankihuhunna, waoweni hao wanawake wajakazi. Lakini mkiwaoa si kama ndo hawana maana wanawake wajakazi mkamnaoa nini? Waoweni biidhni ahlihinna, kwa izni ya watu wao. Waangalie tu mtu wake mjakazi huyu yuko wapi? Si Muislamu mtu wake, baba yake Muislamu na yeye mjakazi huyu, basi muoe, mkachukue izni kwao. Kwa hivyo waoweni kwa idhni zao. Halafu waatuhunna, na muwape hao wanawake wajakazi mnapowaoa. Waatuhunna, na muwape ujurahunna, mahari yao. Ujura mmoja maana mahari Ndio inaonekana ajru, ajru bi mahari ni majina mengi mahari. Kwa hivyo wapeni mahari yao, wapeni mahari yao kama kawaida, kama unavyowapa wanawake wengine, nao wapeni mahari yao. Tena mwape mahari yao bil ma'rufi, kwa wema na sheria. Na kisheria sasa kwamba huyu mwanamke anastahili mahari yake apewe ni kadha, na mwenyewe kasema mahari kadha nataka, basi mpeni, hata kama mjakazi. Hatakuwa mahari kama yule mtu huru, lakini na yeye mahari yake yanajulikana kiasi chao na kipimo chao. Msiwapunje kupita kiasi, wafanyeni nao wema, waweni, wapeni mahari yao bil ma'rufi, kwa wema. Tena hawa wanawake wajakazi mnaoa wawe muhsanatin, wawe wamejihifadhi. Hapo ndio maana kujihifadhi sasa hivi. Unaona, haja maana huru. Kule kwa muhsanati ya mwanzo wanawake walio huru. Sasa hivi mkuja muhsanati ya pili waliojihifadhi. Hii ndio asli ya lugha. Neno lake sasa muhsana, mwanamke aliyojihifadhi anaitwa muhsanatu. Muhsanati, waliojihifadhi. Wanawake hao au wanawake ambao mnaoa wajakazi pia usione kwamba mimi naoa pale kwa sababu nini mahari yao si hali, nitapata tafifu. Lakini Allah anasema tazameni wawe muhsanati, ukiwa wanawake wajakazi watazameni wengine wachafu wao. Wao walikuwa muhsanati, waliokuwa wamejihifadhi, wamejihifadhi, ghaira musafihati, wasio wenye wazinifu. Safaha kuzini. Hata kwenye ndoa ilikuwa nataja ikiozeshwa, sasa taja sifaha, imetaja neno sifaha. Sifaha maana kama kusema zina.
Kwa hivyo wala fi ghaira musafihati, wasio wazinifu. Wale wanawake mnaoa, wale wanawake mkioa wasio wazinifu, sababu anakuwa haminiki, ndoa yako itakuwa katika hatari. Mwanamke mzinifu anaweza kwa baadaye akaja kuenda kinyume. Allah mwenyewe anajua ile, ndio kusema wanawake hawa wajakazi hao wawili walikuwa muhsanati, waliojihifadhi wakajitulia, wametulia, wamejihifadhi, wamejistiri. Wala ghaira musafihati, sio waliokuwa wazinzi, msowe wazinifu. Tunakatazwa sio wanaume, msio wanawake wajakazi waliokuwa wazinifu. Wala mutakhidhati, wala waliojifanyia, mutakhidhati, waliojifanyia, msiwaoe wanawake hawa wajakazi ambao wamejifanyia. Wamejifanyia nini? Akhdan, msiwaoe hao waliojifanyia kitu gani? Akhdani. Akhdani maana yake hiyo hawara, wakajifanyia kihawara, wale wanajiweka kihawara, wale msiwaoe. Ndio maana akhdan. Akhdan mwanamke kukaa kihawara, aka kuna mtu anamshughulikia kila kitu, kama mkewe anaishi naye, chakula wanaishi, pakua pika pakua. Kiswahili tunasema pika pakua, mnaishi na mwanamke kama hivyo, pika pakua. Allah anasema wanawake wajakazi msowe hao. Sasa watu wasio wajakazi, ye hayo watazungumzwa kwenye aya nyingine, tutakuja kuziona pia, watatajwa hao. Tutatazama, je, tuwaoe na hawa na sisi tumeambiwa vipi na sisi watu hapa tunazungumza wanawake wajakazi. Walikuwa sio wajakazi pia tumezungumza hivi hivi, tutakuja kuona mbele. Lakini hawa wajakazi pia tumeomba tusiwaoe kwa sababu washakuwa na desturi mbaya, washaka kinyumba sana, hawana mtu kuja kuoa, utakuja kuoa baadaye utakuwa hujaoa peke yako. Allah alijua yote. Ndio akasema msioe wanawake waliokuwa wamekaa kinyumba. Mwanamke akateleza, basi yule anaweza kumwoa mwanamke kateleza tu, lakini hajakuwa na mtu kinyumba, aliwahi kuteleza na mtu, basi yule anaweza kukaa kwenye ndoa. Lakini mwanamke alikuwa muda mrefu, miaka 5 anakaa na mtu kama mkewe, afu kama wewe, kwa sababu umegombana juzi tu, waligombana juzi tu, ukasema sasa hivi washaachana, kwa wewe anarudi yule mwanzo, anarudi yule. Kwa hivyo tuendelee. Kwa hivyo Allah anasema wala mutakhidhati, wala waliojifanyia, msioe wanawake waliojifanyia, waliokuwa wamejifanyia wao, wamejiweka akhdani, wamejiweka kihawara. Labda kisha kufa ule hawara wake, kisha kufa tena masuala bado inaanza katulia kwako, kwa sababu yule alikuwa anafanya machafu kisha kufa. Lakini kama yuko hai, ogopa sana. Kwa hivyo msiwaoe waliojifanyia akhdani, wakakaa kihawara. Sasa Allah akasema faidha uhsinna, tunaendelea na wanawake nani hao wajakazi wanaambiwa faidha uhsinna, watakapohifadhiwa. Sasa inaona imekuja uhsinna, ukihifadhiwa, yani watakapo olewa. Hao wanawake wajakazi sasa hivi washaolewa, mfano watakapokuwa washaolewa, ambao mmeona mjakazi huyu katulia, si mchafu, katulia, mkawaoa kama Allah alivyosema, ukamuoa. Basi Allah anasema faidha uhsinna, watakapokuwa wameshaolewa, ndio tafsiri nyepesi. Faidha uhsinna, watakapoolewa. Halafu baada ya kuolewa na wake hawajakazi ikakuwaje mbele? Fa in ataina, alafu akafanya ataina bifahishatin, alafu akafanya nini? Uchafu wa zinaa. Fahisha ni uchafu wa zinaa, ndio wala takrabu zina innahu kana. Kwa hivyo na alafu wanawake hao washaolewa wajakazi, alafu wakafanya wakaleta, yani wakaleta jambo la chafu, sababu ataina bi kuleta. Kwa Kiarabu kija kitendo ata, alafu ikaja herufi ya bi inakuja maana yake kuleta. Sehemu yote kwenye Qur'an ukikuta kitendo ata, hata kama kuja kwa mudhari yati au ata, kitakapokuja lakini mbele kija herufi ya bi maana yake kuleta, tafsiri inabadilika. Kama jaa ikaja herufi ya bi inakuja maana yake kuleta, haiji tena kama alikuja jaa, si alikuja, eka herufi ya bi tu ishabadilika tafsiri na kuleta. Wajaa bihi, atapoleta. Wajia bi jahannama, italetwa jahannam. Unaona ile bi tu imebadilisha tafsiri. Wajia italetwa. Sababu kwa nini nikasema italetwa? Sababu kuna bi, bi mbele kuna bi. Wajia yaumaidhin bi, bi japo silama ije pale pale, hata ikija kwa mbele. Wajia yaumaidhin bi. Tuendelee hii mambo ya lugha, tunakumbushana tunaweka nini tu lugha. Haya, kwa hivyo na hapa imekuja fa in ataina bi, hiyo hapo bi.
Pindi wakileta, naona kusema ata bi kuleta, ikiwa ata peke yake ndio unasema atakuja, kitu kimekuja. Kwa hiyo fa in ataina, pindi wakifanya hawa, wakileta ndio wakifanya, pindi watakapoleta bifahishatin, uchafu tena, mwanamke ambaye mjakazi umemstiri, yeye mwenyewe ni mjakazi. Maanake mjakazi mwanamke aliyomilikiwa, au sio? Ni aliyomilikiwa. Mtumwa, mwanamume anasema mtumwa, mwanamke anasema mjakazi. Mwanamume anasema mtumwa, au sio? Mwanamke haiti mtumwa, mwanamke anakuwa mjakazi. Kwa hiyo fa in ataina, basi pindi wa fa in ataina bifahishatin, kama wataleta jambo la uchafu wa zinaa na wakati mshawaoa, fa alaihinna, basi juu yao wanawake hao mtapa nisfu, watapata nusu. Nisfu manake nusu, watapewa nusu ya nini? Ma ala almuhsanati, nusu ya kile ambacho juu ya wale wanawake walio huru. Naona hapa ngoja tena muhsanati za wanawake wale walio huru, wale waliokuwa si watumwa, wale wako huru wanaitwa muhsanati, watapata adhabu ya huru ya wanawake walio huru. Kana wanawake walio huru wana adhabu yao iko vipi wao? Bakora 100. Mwanamke alikuwa huru kazini, si bakora 100. Huyu anapata nusu yake. Tushajua nusu yake utaigawa 100 igawe tu. Basi. Kwa hivyo watapata adhabu nusu, nusu hiyo ma ala almuhsanat, nusu ya wanawake waliokuwa huru, nusu ya ambayo ya juu ya wale wanawake walio huru. Wanawake walio huru adhabu yao hawatumwa watakuwa nusu yao. Ndio kama mwanamke huru. Mwanamke huru akisema uongo, akisingizia mtu uongo kisheria ya Kiislamu anapigwa nini? 80 jaldatan. Ukisoma swati kwenye swati Nuri kule 80 jaldatan, na sio ukasema uongo amsingizia mtu zinaa, anapigwa mtu 80 jaldatan. Mwanamke huru au kwa mwanamume huru, lakini bakora mijeledi mingapi? Bakora saa 80. Mwanamke ambaye atakuwa mtumwa, yuko mjakazi, yeye si mtumwa, haiko huru, mjakazi yeye atakuwa nusu vile vile, usipate tabu. Hukumu yake atapata ngapi? 40. Kwa hivyo hiyo kama inakumbusha tu, yeye anachopata mwanamke huru, yeye anakuwa nusu yake. Kwa hivyo fa alaihinna, basi juu yao nisfu, itapata juu yao itakuwa ni nusu ma kile ambacho, ma imekuja kwa nini mausuli, ma kile ambacho ala almuhsanati kimewakabili, ala kile ambacho kiko juu, yani ndio kinacho wanachopata almuhsanati, wanawake huru. Ndio ile muhsanati ya mwanzo tulitafsiri muhsanati maana huru, wanawake huru, ndio hii walichopata wanawake huru katika nini hiyo? Minal adhabi, atakuwa nusu ya wanawake huru katika nini? Adhabu, ya hatakuwa kamili. Bakora 100, mwanamke mjakazi atakuwa ngapi? 50 kama hivyo. Dhalika, Allah anasema hilo Mwenyezi Mungu ameliweka kwamba watu waoe, hata mjakazi oa. Usione tabu, usione aibu. Waarabu walikuwa aibu, Waarabu wanaona kuwa Mwarabu kuwa mwanamke alikuwa walikuwa mwanamke alikuwa yuko mjakazi, yani ilikuwa si hayuko huru, wanaona aibu. Wanataka kama awe mwanamke yuko huru. Kumbe wanawake wote sawa sawa, Allah akishasema ba'dhukum min ba'd. Kwa hivyo Allah akisema dhalika, hilo jambo la kuoa, hata kama mwanamke pengine si huru, liman khashiya, kwa yule atakayekuwa anachelea, anaogopa, ndio afanye hivyo. Oa mwanamke hivyo, alikuwa hana makuu, hana mahari mengi, oa. Na kama huyu mjakazi oweni. Kwa nini uoe? Kwa sababu mtu ambaye atakayeoa ni yule ambaye liman khashiya, yule aoe yule ambaye atakayeogopa al'anata, atakayeogopa, atakayekuwa anaogopa zinaa. Na jina lake jingine hilo zinaa inaitwa al'anata. Katika majina yake zinaa pia inaitwa moja al'anata. Atakayekuwa anaogopa al'anata zina, minkum, anayeogopa zina kwenu nyinyi, basi aoe japo mwanamke huyu mjakazi. Sasa hivi hakuna wanawake wajakazi hapa kusema sasa hivi mimi sina uwezo nitafute mjakazi. Hamna tafifu hiyo ya mjakazi. Kuna tafifu mwanamke huru, lakini pia unaweza kupata mahari kidogo hapo.
Wala si watumwa, lakini mahari si mengi, wapo 500,000, wengine wapo mwasamee hata 300,000 tu, stara 400,000 wapo. Na mimi nataka stara tu 400,000 wamo tele huko. Lakini huna uwezo, unataka lazima mwanamke wa milioni 3. Kwao shambiwa lete 3, unamtaka huyu toa milioni 3 na wewe huna. Tafuta mwanamke wa 600,000. Usilazimishe mwanamke wa milioni 3, milioni 4, tafuta mwanamke wa 600,000 yupo kinyonge, muoe. Lakini kinyonge itakuwa mtachekwa na watu, huchekwi kwa sababu ba'dhukum min ba'dhi, ndio nyie kwa nyie, hamna kilichozidi hapo. Ba'dhukum min ba'dhi. Haya, hii natoa mfano tu hapa, nazungumza wanawake wajakazi. Kwa hivyo dhalika, hilo, liman khashia, kwa yule atakuwa kwa anaogopa, al'anata, anayeogopa zinaa, minkum, kati yenu nyinyi anayeogopa zinaa, basi awe mwanamke ndio kwa mwenye taafifu, awe. Mzungu anatuhimiza hilo. Lakini mbele tazama Allah alivyokuwa mwadilifu. Mbele akasemaje mzungu mbele? Wa antasbiru. Mbele akasema wa antasbiru, kama mtafanya subra msiwaoe wanawake wajakazi. Utasema kama mtafanya subra msiwaoe. Unaona sasa tuna ukatutia nini kwa sababu ya kuogopa zinaa? Mnaweza mkaoa wale. Lakini kama mtafanya subra utajichanga changa, utajichanga changa mwenyewe ili upate mwanamke alikuwa si mjakazi, ni bora. Kwa hivyo antasbiru, kama mtavumilia, khairul lakum. Naona kama mtavumilia msioe wanawake wajakazi, sio wanawake wa kawaida alikuwa rahisi, azungumzi mwanamke wa kawaida alikuwa na 600,000, yule ndio sasa na yule mwingine ati sote huru ati. Hapa inazungumza mwanamke alikuwa mjakazi na mwanamke alikuwa yuko huru. Hapa sasa nyinyi mmeambiwa mko hamna uwezo wa kuwa mwanamke huru ili uwe mjakazi, Au kwa mnasubiri sasa, mimi sitaki mwanamke mjakazi, mimi simtaki. Allah pia alizungumza wa antasbiru, mkifanya subra mkasema mimi mwanamke mjakazi sitaki, nafsi yangu tu haina, itakuwa haina furaha. Allah hakulazimisha, asema wa antasbiru, kama mtafanya subra, mazali hamfanyi machafu, unaweza kujizuia, mnaweza mkajizuia, hamfanyi machafu, basi haina haja, basi msioe, mtajichanga changa mje kwa wanawake walikuwa huru. Kwa hivyo antasbiru, kama mtavumilia, khairul lakum, kama itakuwa ni khairi kwenu au ni bora kwenu. Hii kuvumilia, mshaji kuvumilia nini Mkivumilia ile msiwaoe wanawake wajakazi. Sisi tumeamrishwa kule, imekuja amri fankihuhunna, tumeona kule tumeambiwa wanawake wajakazi waoeni, fankihuhunna, tushaambiwa kwenye aya hiyo mambo fankihuhunna. Sasa huku anatuambia wa intasbiru, kinyume ya ile kinyume ya fankihuhunna. Kwa hivyo basi mkivumilia, khairul lakum, ni khairi kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, tena Allah Subhanahu wa ta'ala rahimun, Allah ni mwingi wa kurehemu. Yuridu Allahu, tunamaliza ya mwisho. Mwenyezi Mungu anachotaka yeye, yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu liyubayina lakum, ili akubainisheni mambo, akuwekeni wazi. Wayahdiakum, na Mwenyezi Mungu anachotaka kingine, anachotaka akuongozeni msipotee, ili anakuongozeni Allah Subhanahu wa ta'ala, anakuongozeni. Ikiwa huna uwezo fanya hivi, ikiwa huna uwezo, Mwenyezi Mungu anakuongozeni, hataki waja wake mwingie motoni. Mwenyezi Mungu anakuongozeni, mfahamu hilo. Wayahdiakum, na anakuongozeni Allah. Anakuongozeni wapi? Sunana, kwenye nyenendo, anakupisheni katika nyenendo. Sunana takana sunnatu, sunnatu ni mwenendo, jamu yake sunan. Anakupisheni katika nyenendo, nyenendo za wanani hao? Alladhina min qablikum, ankundezeni nyenendo za waliokuwa ambao kabla yenu. Ndio hivyo hivyo na wao tuliwaongoza kwa na nyinyi, Allah anakuongozeni. Wayatubu alaikum, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba juu yenu, kama mmekosea Allah anakusameheni. Allah mwingi wa kupokea toba juu yenu. Wallahu, Mwenyezi Mungu akamaliza aya mwenye, na Mwenyezi Mungu alimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua au ni mjuzi mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Kwa sababu kazungumza mambo ya sheria, akatupangia hivi tu wawe nini itakuwa Allah hapo itakuja maana hakimu, mwenye hikima. Ingekuwa antupa nini hukumu za mkifanya hivi iwe hivi, tungesema hakimu, Allah ni mwenye kuhukumu. Ina tafsiri mbili neno hakimu, unaweza kusema Allah hakimu mwenye kuhukumu, au tafsiri nyingine hakimu mwenye hikima. Hapo tunakuja maana hikima, Allah na hikma, anatuambia hivi, ikiwa huna uwezo wa kuoa huyo au huyo, hizo ni hikma, Allah anatuongoza.
Wallahu aalam. Inshallah tunarejea tena, tunaweka sawa mara pili.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.